J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa, udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kitu kikubwa ambacho inabidi ufahamu kwamba tangu kuingia kocha Sead Ramovic pale Dar es Salaam Young Africans, sasa fahamu kuna mechi 4 tu za maamuzi ndani ya Young Africans. Mabao manne ambayo ameyafunga mshambuliaji Kennedy Musonda ambaye amefunga katika mechi za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025, yakiwemo mawili kwenye mechi mbili mfululizo za mwisho, zimewafanya mabosi wa Yanga kurudi mezani na kubadilisha mpango wao ambao walikuwa wameuandaa kwa ajili ya dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka 2024 hadi Januari 15 mwakani. Yanga ilipanga kumwacha mshambuliaji huyo ili kupisha ujio wa nyota ya Uganda Fahad Bayo, lakini baada ya Musonda kuwasha moto akiwa na kikosi cha Zambia, uongozi wa timu hiyo umeamua kumpa fursa kocha Sead Ramovic kuamua mshambuliaji gani wa kimataifa kati ya Musonda, Jean Baleke na Prince Dube afungashiwe virago. Musonda ambayo mabao hayo manne yamemfanya kuwa kinara ufungaji katika timu yake ya Zambia iliyofunga mabao 7 katika mechi 6, ameshika nafasi ya tatu kwa ufungaji wa jumla sambamba na Amine Gouiri wa Algeria ambaye anachezea klabu ya Rennes ya Ufaransa na mshambuliaji wa Misri anaitwa Mahmoud Ahmed Ibrahim maarufu kwa jina la Trezeguet. Kinara ni nyota ya Real Madrid na Morocco anaitwa Ibrahim Diaz aliyefunga mabao 7, akifuatiwa na Serhou Guirassy wa timu ya taifa ya Guinea mwenye mabao 6 akitumikia Borussia Dortmund. Kwa maana hiyo, Dube, Musonda, Baleke kila mmoja anapaswa kuzitumia vyema mechi 4 ambazo ziko mbele yao kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa ili kila mmoja kupigania hatima yake ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ingawa presha hiyo haimgusi Clement Mzize. Kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, Yanga itacheza mechi 4 zikiwemo 3 ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ambapo itakuwa Novemba 26 hapo kesho kutwa tu, MC Alger ambayo itakuwa Disemba 7, TP Mazembe watacheza nao Disemba 14, pia mechi moja ya ligi kuu bara dhidi ya Namungo ambayo itakuwa ni Novemba 30. Takwimu za Musonda msimu huu ligi kuu bara zinaonyesha amecheza dakika 142 katika mechi 7 kati ya 10 ambazo Yanga imecheza akifunga bao moja. Msimu uliopita katika ligi kuu bara alicheza mechi 22 katika dakika 1116 akifunga mabao 5, assist 2, huku akipiga mipira iliyolenga goli 16, wakati iliyotoka nje yani off target ikiwa mipira 9. Kati ya washambuliaji wanne waliopo Yanga msimu huu ambapo jumla amefunga mabao 4 kati ya 14 aliyofungwa na timu hiyo katika mechi 10 za ligi kuu Tanzania bara, Mzize ndiye ambaye anaongoza kwa kufunga mabao akiwa amewazidi wenzake baada ya kufunga mawili akicheza mechi zote 10 katika dakika 457. Kwa upande wa Dube amecheza mechi 9 kwa dakika 419, hajafunga zaidi ya kutoa assist moja, huku Jean Baleke katika mechi zake 4 amecheza dakika 166 akiwa amefunga bao moja. Kuelekea usajili wa dirisha dogo msimu huu, Yanga tayari ipo katika hatua za mwisho za kumalizana na Bayo mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mchezaji huru tangu pale ambapo alipoachana na timu inaitwa MSK Vyškov inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Czech. Bayo aliichezea MFK Vyškov mechi ya 42 na kufunga mabao 4. Kabla ya kujiunga na Vyškov, Bayo alitumikia Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israel ambayo katika mechi ya 41 alizochezea alifunga idadi ya mabao 8 huku akipiga pasi moja ya mwisho. Jumla amehusika katika mabao 9. Hizo ndio takwimu za washambuliaji ambao wako Yanga, lakini pia michezo ambayo imebaki ya kumuonyesha kocha mpya Sead Ramovic baada ya kuondoka Miguel Gamondi. Kuna baadhi ya washambuliaji ambao walikuwa hawapati nafasi, mfano Kennedy Musonda, Jean Baleke walikuwa hawana nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi. Kwa hiyo wana nafasi sasa ya kuonyesha katika kikosi cha Sead Ramovic kama watabaki au dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Novemba 15 watasepa ndani ya kikosi hiko cha Young Africans. Maoni yako ni yapi kwa takwimu ambazo Mpaka sasa anazo Kennedy Musonda. Unaona akiendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Leo ni weekend, tunafahamu utakuwa unajiandaa na wiki inayofuata. Kupendeza kwako ndio fahari yetu, njoo tukupendezeshe leo katika saluni zetu zote sita ambazo zinapatikana Dar es Salaam: Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika pia tunapatikana. Tunapatikana pia Kigamboni, Mikwambe Maliasili, tunapatikana Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mambo mazuri, mandhari nzuri ya saluni yetu, wateja wetu wakipendeza, lakini pia ujionee vifaa vya kisasa ambavyo tunavitumia kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.